Unajisaulisha? Mbona niachie la matumizi?
Wewe sijakupa hela matumizi wewe.
Haijanitosha.
Alafu kwa umeona sasa saizi nimetoka nje ndio sehemu ya wewe kunidai hela matumizi, si ndivyo? Unataka mimi kuniaibisha kwa majirani kwamba mimi sitoi hela. Ndio lengo lako. Wewe mwanamke una jeuri sana, Rukia. Rukia, acha jeuri. Sasa nakwambia utakula jeuri yako leo. Mimi sikupi hela.
Unipi?
Na kama utapika, kama usijui hautopika, hiyo ni lako wewe.
Je, mwanaume unanichanganya eh?
Alafu ndo mambo ya kunicheka. Muona watu wanaopita hapa. Kama sio kuniaibisha huko.
Sasa kwa kama mimi nifanyaje?
Mimi natoka pale, kwa nini usiniambie? Unataka huku nje watu ndio wasikie kwamba mimi sijatoa hela ndani, si ndivyo? Unaona raha? Ha? Si ungeniambia ndani kule? Sikupi hela. Acha ujinga huo. Mwanaume kidogo inabidi aheshimike. Sikupi hela. Na utakula jeuri yako sasa.
Sawa.
Na mimi nitakula huko ninakoenda.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Wala hujanikomoa. Haujanikomoa. Nenda.
Odi. Odi. Odi nyumba hii.
Karibu.
Habari za hapa.
Salama.
Bright nimemkuta.
Hayupo.
Amekuachia hela yangu ya kodi na mdai.
Sijachela yoyote.
Sasa nakupa maelekezo. Akija mwambie akuachie hela yangu ya miezi 6 na mdai. Sio mnakaa tu mnanenepeana kwenye nyumba ya watu. Hajajenga mama, hii ni nyumba yangu. Mwambie akuachie kodi yangu ya nyumba. Nasema na wewe mama.
Nitampa taarifa zake.
Mbona unaongea kama wewe umejenga? Alikwambia ni nyumba yake. Hii sio nyumba yake, ni nyumba yangu mimi. Msikae mnanipeana ovyo hapa.
Kwani baba umekujia na moja au 11?
Ndio nakwambia hivi, hii ni nyumba yangu, mwambie mume wako akuachie hela yangu, narudi baadaye. Sio mnakaa mnanitoka mashavu tu. Mnanipeana. Mama, kuna hela nyingi kwenye hii nyumba.
Baba nimekuelewa.
Kwenye hii nyumba kuna hela nyingi mama. Nasomesha kwa sababu ya nyumba hii. Sio mnakaa kaa tu. Sasa mimi naondoka. Nikirudi nikute hela yangu. Nitarudi baadaye. Akija mwambie. Sawa mama? Umenielewa?
Ndio.
Wewe sema ndio, nitarudi baadaye. Nikute hela yangu.
Nenda mwana kwenda. Kila siku mundani maneno, kila siku maneno tu. Na ukashanichosha mimi kwa madeni yake.
Bright. Bright. Bright.
Ah.
Ah, mbona uko mbali sana rafiki yangu? Kuna nini?
Wewe umefika saa ngapi kwanza?
Mimi nimefika muda sio mrefu, lakini nimefika hapa na kuita na kuita, uko mbali sana. Una shida gani?
Bwana. Sijajua lakini. Hivi ndoa, yaani watu wote wage na wasumbua kama inavyonisumbua mimi au ni mimi tu?
Unapozungumzia ndoa, unajua kwenye ndoa kila mtu ana elimu yake. Hatuwezi kufanana katika mapito yetu. Ndio maana mapenzi kila mtu ana ufundi wake. Ila mimi ninachofahamu kwenye ndoa kuna misingi michache, tunaweza kama mitatu au zaidi. Uvumilivu.
Upendo, mshikamano. Yaani mkiwa navyo hivyo, hiyo ndoa mbona inaenda? Labda kama kuna shida nyingine.
Ah, ise. Mimi mke wangu imekuwa shida eti. Hatuelewani ndani. Leo hili, kesho hili. Leo hili, kesho hili.
Sasa unajua unaweza kuumiza kichwa sana. Lakini kaa ni kitu kidogo tu. Ni kitu cha kumuelewa tu. Inabidi ujue kwanza huyo mke wako anapenda nini? Shida yake ni nini? Na wakati mwingine huwa anahitaji nini? Ndio maana mnatofautiana. Yaani ukishamuelewa mke wako hamtasumbuana. Ndio maana nikwambie kitu kimoja. Kama ni msomaji wa maandiko ya kwenye Biblia, kuna mahali pameandikwa wanawake muishi nao kwa akili. So unajua na maana gani? Kitu chochote ambacho kina uwezo wa kujiongoza na kina akili, unapoishi nacho lazima na wewe utumie akili. Kuna vitu vidogo vidogo lakini vinakuwa ni vikubwa. Eti. Lakini sasa tusiongee sana hayo. Mimi nimekuja na jambo langu hapa. Nimepigiwa simu na watu kutoka Mwanza kwamba mzigo uko tayari. Nikasema nije nikwambie vipi tunafanyaje. Lakini ukiangalia hapa kama mzigo umeshafika hivi.
Na huu mwingine nao pia huu hapa tayari ameshaleta. So hii hapa
Kwa hiyo hawa ni watu wa serikali wale ndio walikuwa wametumia ajenti wao.
ya.
Okay, sawa. Sasa kwa hii sample, kwa hiyo hii inaenda shule zote za Mwanza au ni kuna baadhi ambazo tunazipelekea?
Sasa unajua ule mzigo wa kwanza tuliweza kusambaza kwa shule zote. So sasa zile ambazo zilikuwa zimemiss ndo mzigo huu hapa. Kwa hiyo tunabidi tusambazie nao wapate, alafu tunavyoanza siku nyingine tuhakikishe sasa wote inakuja ile jumla, kuna mingine pale imekuwa imetangulia. Then tu clear kwanza lile deni ambalo tulikuwa nalo. Tu clear mapema.
Ni kweli, ni kweli tusifeli, ni kweli.
Maana mwaka jana tulipitia kwenye kipindi kigumu sana.
Ni kweli. Yaani bila ujanja wako kupitisha pitisha hivi rupia, tungekuwa tumefeli. Yaani wewe fundi, wewe mjanja sana. Ukapenyeza penyeza hivi mambo kwisha.
I say, na unajua mister, yani hii kazi naiweza sana.
Ni kweli.
Lakini ndoa yangu mimi siwezi.
Hayo mambo ya ndoa Mungu atasaidia tu. Acha tupambane na kipato, alafu upande wa ndoa Mungu atatusaidia. Utakwenda vizuri tu, usio na wasiwasi. Sawa.
Sawa.
Lakini sasa kwa sababu mimi nileta shida hii, mimi ninachotaka sasa hivi niende kule nikaangalie usafiri, jinsi ya usafirishaji.
Sawa.
Nikija hapa na gari, wewe ita wale vijana waje wafunge funge mzigo, wakija tunapakia tunautuma kwa wakati.
Alafu unajua hizi kazi zetu jinsi tunavyofanya. Mtu anaweza kesi tunapata hela nyingi. Kumbe madalali tu. I say, hii ofisi ingekuwa ya kwangu mimi.
Kumbe wanakula mabosi.
Mbona mimi na tulikuwa tumeshatoka.
Haya bwana, asante Mwakija. Sasa bwana Bright, napenda sana kuita Mwakija, unajua hilo jina hilo nalo.
Kwenye biashara.
Mwakija mbili.
Kwenye biashara.
Hilo jina hilo. Sasa mimi nikuache. Lakini jitahidi basi, punguza mawazo, fanya kazi kwa wakati, tusije tukafeli.
Nimetokea tu kupitiwa kwa sababu wakati natoka nyumbani nakuja hivi, yani nimekutana na maswahili basi. Yaani nilishindwa kuyatoa ghafla.
Sasa mimi nikuache.
Kijana, habari yako?
Salama tu.
Habari za siku.
Safi kabisa.
Kijana, mbona mimi nimekupangisha ili unisumbue? Nakuja kudai hela yangu, mke wako ananijibu vibaya. Eh? Ah, naomba hela yangu kijana. Kanichukulia hela yangu. Naomba hela yangu kijana. Nina mambo mengi ya kufanya mjini hapa. Haya, nipe hela yangu. Mimi hapa sina shamba. Shamba langu ni nyumba yangu. Naomba kodi yangu.
Acha nikuangalizie ndani basi.
Nakusubiri. Nakusubiri kijana, nenda.
Wallet yangu iko hapa. Mke wangu sinaongea nawe. Umeshachukua? Umechukua?
Nimechukua.
Au unajibu tu hivyo eti nimechukua. Unajua baba mwenye nyumba yuko hapa. Hapa nakuja mimi nichukue hela nimpatie hela yake. Nimemsimamisha hapo, ananiambia kachukua hela yangu. Alafu najibu kirahisi tu eti nimechukua. Nitampatia nini mimi yule? Umefanyia nini hela hizo?
Nimetumia. Hela yako nimechukua, nimefanyia matumizi yangu mwenyewe binafsi.
Matumizi binafsi. Sikukupa hela yako ya matumizi? Eh?
Sasa mimi nina shida zangu binafsi, nisiitumie?
Ndio ujinga unaongea wewe? Unamjibu mmeo hivyo, si ndivyo? Unamjibu mmeo hivyo, si ndivyo? Ah. Sawa. Ungesema kwamba hela haijanitosha. Kiasi ulichotaja nikupe ndicho nilichokupa. Baba mwenye nyumba yuko hapo. Alafu unaongea tu ili mradi. Unaongea tu.
Kwa mimi nifanyaje?
Okay. Nenda kampe wewe. Nenda kampe wewe. Mwambie kwamba hela nimetumia. Hela aliacha mume wangu, lakini nimeitumia. Si unajibu kirahisi tu. Nenda kamwambie yuko hapo. Na yule mbaba unamjua, na yule mbaba unamjua, yule mbaba unamjua.
Nipo huko sasa. Mimi.
Nikamwambie
Kwa mimi nitoke hapa ndani niende nje nikaomba baba mimi ndo nitumie hela yako. Kweli naingia akilini? Eh? Mimi nishatumia.
mke wangu. Unajua, yani kama kitu unacho siku zote unaona kitu cha kawaida sana. Unaona hakina maana. Unaona hakina umuhimu. Lakini siku kikutoka utajua umuhimu wake. Unachukuliwa kawaida sana mke wangu. Nikiongea unajibu unavyotaka. Nikiweka vitu vyangu, yani whatever unafanya unavyoamua wewe. Sasa nikwambie kitu. Siku nikifa utafurahia sana. Lakini ndipo hapo utakapojua umuhimu wangu. Mke wangu, watu wanatafuta wanaume huko mtaani. Wanaume adimu. Wanaume hawapatikani mama. Ulivyonipata basi nitumie vizuri. Haya. Acha nikapambane. Siku nikifa utakuja kufurahi. Asante.
Alafu wewe sikia nikwambie. Usinitikisia hicho kibeti chako sawa? Eti wewe umetumia hela. Hela mimi lazima nitumie wewe. Vipi wewe? Eh? Eti wewe mimi nitakufa. Wamekufa ngapi? Na leo watu tunaendelea kama kawaida, tushasahau. Naomba ukatafute hela kwa bibi baba mwenye nyumba na nyingine ulete humu ndani nitatumia kama kawaida. Usinichanganye mimi hapa wewe. He? Wewe vipi wewe? Hela na utakuwa na hela hapa mjini. Shamba nini? Ni mtakufa. Kufa. Tuone nani atakuwa na maajabu. Naona maajabu kwenye maajabu yao.
Jana umeleta hela yangu, nipe hela yangu. Nipe hela yangu kijana. Naongea na wewe.
Hakuna hela.
Unaniambia?
Sehemu ambayo nilikuwa nimeweka pesa yangu pale, mke wangu amechukua amefanyia mambo yake binafsi.
Unaniambiaje? Hiyo matumizi ya mke wako. Mimi nachotaka ni kodi yangu ya nyumba. Mimi mwenyewe nina shida kibao. Nasomesha watoto wanataka hela hiyo hiyo. Sasa unaniambia mke wako ametumia kodi yangu? Eh? Kijana, ametumia kodi yangu, ametumia hela yangu. Mimi nachotaka ni hela yangu, siongei na mbwa. Naongea na mfuga mbwa, nataka hela yangu. Kijana, wewe unaniambia hela hamna? Eh? Kwa hiyo unaniambiaje? Mimi nachotaka nataka kodi yangu. Sasa sikiliza. Mimi jioni naondoka, nakupa muda. Nikirudi nikute hela yangu. Hiyo matumizi ya mke wako hajatumia kodi yangu, naomba hela yangu nikute jioni. Sawa kijana?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Hela yangu nikute jioni. Sitakuwa na mjadala na wewe. Nikute hela yangu jioni. Sawa?
Sawa.
Haya. Kwa hiyo.
Rukia. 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 Tunakoelekea sasa, hii ndoa inaenda kukushinda. Ni mwanamke gani ambaye uelewi? Nakusikia unaongea shiti zako humu ndani. Usinilazimishe nifanye unyama. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba ukitaka tuachane mimi na wewe, sawa, tutaachana. Hata kama nakupenda kiasi gani, tutaachana. Hilo tutaachana. Kwa sababu umeamua tuachane. Rukia, tutaachana na nitakuacha kweli.
Na unaniacha kwa sababu gani? Kisa nimechukua hela. Eh? Kwa mimi nisichukue hela humu ndani? Eh? Nimefanya makosa kuchukua hela zako humu ndani? Hmm? Sema kama na mimi nina makosa kuchukua hela humu ndani nisichukue. Eh? Kwa mimi nikiwa na shida zangu nikae tu hivi hivi. Eh? Akati hela naziona nisichukue.
Yaani Rukia unaongea ujinga kama huo hapo kwa akili ndogo kabisa ambayo ungeweza kufikiria. Alafu unanijibu jibu tu. Mimi nikajua humu ndani na mwanamke, kumbe nina dumu la maji. Sikufichi.
Kwa nisimanga.
Sikusimangi mke wangu, nakwambia ukweli. Hata kama watu wanasikia huko wasikie, lakini mara nyingi imekuwa ni kikwazo sana. Mimi niache kuogopa kuweka hela ndani. Hivi ni kweli? Naishi na mwanamke au naishi na nini? Unapotaka kunipeleka siendi. Najua unachotaka nikufanye wewe, unitafutie kesi mimi, nikupige, nifanyeje? Mkono wangu nimeapa. Siwezi nikampiga mwanamke. Na mheshimu sana mwanamke. Heshimu mwanaume. Heshimu mwanaume. Nimekwambia ukitaka kuachana, wewe ukiamua, sawa, tutaachana. Lakini mimi siwezi nikakuacha wewe kwa maamuzi yangu binafsi. Ila ukiamua wewe sawa. Ila sahau mimi kukupiga wewe, sahau. Ila kuachana nitakuwa niko tayari kwa maamuzi yako.
Be careful. Hela nitachukua na kunifanya chochote kunifanya.
Mwanamke. Rukia, hivi unajua unachoongea kama mimi nilikuwa nakusikia hapa eti? Eti? Eh? Unajua nilikuwa nakusikia? Acha upumbavu, ujinga kwa kiasi hicho. Shenzi mkubwa wewe. Mheshimu mwanaume. Mheshimu mwanaume Rukia. Rukia, mheshimu mwanaume. Ha? Wewe. Rukia.
I say, afadhali nimekukuta bwana Maka. Vipi za jioni?
Mshukuru Mungu kwema.
Mimi bwana na shida yangu. Nilikuwa naomba uniazime kiasi cha shilingi 150,000.
Ah, 150,000 tu.
Yaani ni hiyo tu kwa sababu baba mwenye nyumba yuko moto.
Ndio.
So naomba uniazime hicho kiasi ili maisha yaweze kwenda pale. Sasa sio nikapata.
Ya, lakini siko nayo hapa. Mpaka nirudi nyumbani. Lakini si unaona umenikuta ndo nafunga mahesabu. Kwa hiyo nikimaliza naye nenda nyumbani.
Unajua kuna mzigo ambao nimeagiza kule kijijini kule. So nahisi ukishakuja sitotumia mimi, basi nitauza ili niweze kulipa deni lako ili mapema kabisa. Si unajuaga mimi bwana sina sehemu nyingine ya kukopa zaidi yako. Na hata nikija hapa wewe unanipatia.
Nitakutumia kwa ile namba yako ya Voda.
Voda.
Yeah.
Voda kule nilikuwa na deni sijalipa.
Ah, baba, songesha hiyo.
Mimi sikia nadhani unilipe kwenye Tigo.
Ile namba yako inaisha 5?
Ya.
Ah, hamna noma.
Hey.
Basi nikitoka hapa mara moja tu namaliza.
Nashukuru sana lakini unajua bado tatizo na mke wangu alipo kubwa kweli kweli.
Shemeji tena. Shida nini?
Amna nasumbua.
Ndoa inahitaji uvumilivu bana, vumilia. Na ukiwa mwanaume lazima upambane. Maana bana, kuna watu wanadumu, ujue wanavumiliana.
Mr. Maka bwana, unaponishauri sasa utafikiri uko kwenye ndoa, mtu mwenyewe hujaoa.
Tunaishi busara za wazee kwa sababu ndio wanatuambia kwamba vijana vumilieni, maana ndoa sio mchezo bana.
Haya sawa. Na nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi ushauri wako unauchukua kwa sababu unaniazimaga hela sana. Haya bwana. Basi usisahau kutuma.
Karibu sana.
Haya.
Kijana, karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema. Karibu kae. Habari za huko?
Ah, safi.
Umekuja na hela yangu? Lete nipe hela yangu kijana.
Hela nimekuja nayo. Lakini yani nimekuja nayo lakini ya miezi tu mitatu. Yaani kwamba nikaona ni bora nitanguliza miezi mitatu. Kama nilikuahidi kwamba nitalipa yote miezi 6, lakini yule jamaa ambaye tulikuwa tumekubaliana naye nimemfanyia kazi ili aweze kunilipa ile nyingine, mpaka sisi sijapatana naye, naye amepata emergency. Kwa hiyo nikasema ni bora nitangulize hata hii kidogo, halafu baada ya hapo hii nyingine nitamalizia. Kwa hiyo nadhani ndani ya siku 2-3 hizi hela nitakuwa nimefanyaje? Nimemaliza.
Kijana, nafikiri mkataba kwenye nyumba yangu hakuna mkataba wa miezi mitatu. Unalitambua hilo? Mkataba wangu miezi 6 kijana. Mimi nataka kodi yangu ya miezi 6. Wewe unaniletea kodi ya miezi mitatu. Iko wapi hiyo hela? Iko wapi? Sasa sikiliza kijana. Hii hela naipokea ya miezi mitatu, lakini sikuandiki mkataba. Mkataba wangu nitakuandikia pindi utakapomaliza hela yangu ya miezi 6. Sawa kijana?
Sawa.
Nakutakia ukahangaike, vinginevyo pale kwangu Ikulu watu wanapatafuta pale. Naomba jitahidi unimalizie hela yangu. Kwa hili kijana.
Asante.
Jitahidi utaondoka pale, nitakuja kukuondoeni.
Asante sana. Yaani mimi ni yani siku mbili hapa tatu na alafu tena katika hapo inamaanisha katika hizi siku mbili tatu hizi zikiisha nikuletee hiyo nyingine, nataka nilipe kabisa na ile ya ambayo tunaanza sasa mula mpya. Sababu nataka nilipe kabisa kwa sababu kuna vikazi tena naenda kuvifanya hapa leo hii, kesho asubuhi na hii jioni naenda kuchukua nani, kuna kazi naenda kufanya huko. Kwa hiyo nadhani nita clear kila kitu.
Mimi sihitaji usumbufu kijana. Mimi nataka upate hela yangu, niletee kodi yangu, tuandikishane mkataba, tuishi kwa amani.
Ah, sawa.
Mimi pale kwangu wanapataka watu wengi pale. Pale Ikulu pale. Sina shida na mpangaji. Nenda kachangamke kaniletee hela yangu. Sawa?
Sawa.
Kwa heri.
Asante.
Haya, kwa heri.
Shukrani.
Haya, kwa heri.
Mimi nitakuletea.
Jitahidi kijana.
Rukia. Rukia. Sasa mtu unaondoka afu unaacha mlango wazi. Vibaka wakiingia unaona vibaka ndio wakorofi. Halo. Vipi mbona mimi nimefika nyumbani afu haupo? Na ufunguo umeacha kwenye kitasa? Ndio, umeacha ufunguo kwenye kitasa, mlango umeacha wazi. Hebu naomba uniambie hivyo sasa vibaka wakiwa wameiba humu ndani unaweza kusema kwamba ni wakorofi au ni wezi? Muda mwingine vibaka tunawatafuta. Sio kwamba nakufokea, sina kwambia. Ndio mimi niko nyumbani hapa. Niko nyumbani. We haupo, uko wapi? Halo. Rukia mke wangu. Kuna maisha ambayo mimi nimewahi yapitia mke wangu. Enzi za utoto wangu yalikuwa sio mazuri mke wangu. Sio kwamba mimi siwezi kukupiga wewe wala siwezi kukufanyia vitu vibaya, lakini vitu nilivyojionea kwenye utoto wangu nilikuwa sipendi kwenye maisha yangu vije kutokea. Babangu alimtesa sana mamangu. Nilishuhudia alikuwa akimpiga. Mamangu anapigwa. Na mimi nikaa hapa kwenye maisha yangu siwezi nikaja kumpiga mke wangu. Siwezi nikaja kuharibu familia yangu kama baba alivyoweza kuharibu familia yake. Kuna siku moja mke wangu, mamangu alipigwa mpaka akavunjika mguu. Nilikuwa naumia sana. Toka hapo nikasema kwamba haya maisha mimi siyataki, sitaki kuyaona. Niliweka nadhiri kwenye moyo wangu na nikasema, Mungu nisaidie, siku nikipata mke nisije nikafanya kama babangu alivyofanya kwa mamangu. Rukia, nakupenda sana ma. Usitumie kigezo hicho sasa cha kutokunisikiliza, cha kutonijali. Sitaki yale maisha ya nyuma mimi yajirudie kwenye familia yangu. Rukia, niangalie mama. Unaweza ukahisi kitu eti mimi nakupenda.
Ningesema nakupenda. Ungeniona basi, tungeshaachana mamangu. Maisha ya nyuma ya kwangu yalikuwa sio mazuri. Mamangu alikuwa anapigwa na babangu jamani. Kwa nini kupiga sasa Rukia eti? Rukia.
Mimi nakuamini sana na najua kabisa hauwezi kuniangusha. Kwa hiyo naomba ufanye hili zoezi, usiniangushe.
Mzee Popa, itawezekana kweli?
Ah, yaani ukimkazia, yaani kama utamtolea macho, usimchekee, yaani mwekee sura ya ng'ombe, sura ya mbuzi, anatoa pesa. Lakini kama ukimlegezea sauti, hawezi kutoa pesa. Na naamini hela anayo, kwa sababu juzi tu kauza biashara zake, leo yenyewe kaenda kuuza matembele matembele huko mchicha huko. Naamini atakuwa na pesa tu ya kutosha ndani. Ongea naye vizuri, usiniangushe bwana. Umeelewa vizuri?
Wala usijali, ondoa shaka. Hilo tu. Yaani kwangu ni kitu chepesi sana. Huu mtaa mzima wanamjua Mama Sada ndo nani. Yaani mimi ndo Mama Sada mwingine photocopy. Mbona mchezo mdogo tu? Yaani mdogo sana kwangu, yaani hilo ondoa shaka. Kila kitu kinaenda sawa. Hiyo kazi niachie mimi.
Mimi nakuamini.
Wala usijali, yaani hapa ngoma ishaisha.
Nakusubiria basi hapa hapa. Nikipata ile hela tu pap. Cha kwanza naenda kwa Machande, naenda kupata vitu vyangu leo. Sasa leo si nipate gongo leo, si nipate lokobia kidogo leo, nibadilishe mambo. Ah, ila ikija nitajua hapo hapo bwana. Ila ndio kila kitu bwana.
Odi. Odi. Karibu.
Asante. Mguu huu nimekuja hapa kwako. Mume wako amekopa 80,000 kwangu. Na tumeandikishana kwa mjumbe. Lakini mpaka leo ananizungusha nikimwambia anifanyia hivi na hivi. Sasa nimechoka. La sivyo mimi nitamweka ndani au nyumba hii niekeleani.
Lakini yeye hayupo. Alafu hiyo 80 umempajipaje?
Sasa hapa kana basi kwake. Au hapa sio kwake. Wewe si mkewe.
Dada. Yaani mbona kama mimi sielewi? Yaani sijaelewa kusema kweli.
Sasa mtaelewa kitu gani hapo? Mimi nataka hela yangu. Tumeelewana? Msitafute shari ambazo hamziwezi. Nataka hela yangu. Au nikamweke ndani?
Dada nakuomba dadangu, tusifikie huko. Yule mume wangu mimi. Alafu mimi nimetoka hospitali mwanangu anaumwa, sina hata shilingi 100, sina hata shilingi 10. Naomba tusifikie huko dadangu.
Unanichekesha, sio unanifurahisha. Kwa maana muone nikamweke ndani. Sasa mimi nifanyaje?
Subiri dada, subiri dada. Yaani mimi sina hata hela. Mwanangu pia anaumwa. Yaani nimetoka hapa hospitali sina hata 100 dadangu. Sasa umempaje hela yote hiyo lakini?
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Mimi nina 2000 ndani nitakupa.
2000?
Basi nitakupa 5000 ila hiyo nyingine nitakulipa mimi mwenyewe kidogo kidogo.
5,000. Naomba ongeza kidogo.
Dadangu, nitakulipa kidogo kidogo. Sina hela nyingine. Hapa nilipo nataka nimchumie mtoto tembele nimpikie angalau kigali yale. Nakuomba dadangu, na 5000 tu. Nitakulipa.
Dada, hayo hayanihusu. Mwanao haumwe, awe mzima, nataka hela yangu. Yaani fataki yangu anabeba ugonjwa, kwa hiyo unanihusu nini? Kama kuumwa kuumwa mtajua wenyewe, nataka hela yangu. Naleta. Alafu ambaye mume awe makini. Pole kwanza, maana naona umesubiri.
Yes.
Bwana, kile tulichokitegemea kimeshindikana.
Imekuwaje?
Yaani tutaka tukipate mpaka tofauti tunachokipata kwa sasa hivi. Mzigo unaopata ndo huo.
Wewe umepata hela hii? Sasa hii shilingi ngapi? Nimekuagiza uende ukamkazie sauti, umtolee macho tupate hela nzuri. Sasa hii shilingi ngapi? Maana yake nini sasa?
Kwa mzee hapa sasa hivi unanilaumu.
Ah. Sasa hii sio hela, hii ni shilingi ngapi? Mimi nakuamini. Na ndio maana nimekuchagua wewe kwa sababu mtu ambaye unajielewa, unajiamini. Sasa hii ni shilingi ngapi hiyo? Hii ni shilingi ngapi mama? Kweli mama sana. Hii tabia moja upate, hata mbili haisaidi kitu. Ah.
Hivi unajua kazi nimefanya huko umeiona? Mimi nimetoa mishipa ya shingo, misuli yote nimesema naongea na squat na macho amenitoka na tumbua jicho mpaka mtu kanielewa kutafuta nafikiri kazi ndogo. Anakwambia hana hela, mwanae anaomba kampeleka hospitali. Mimi nifanyeje?
Ah, nisikilize bwana, sawa? Yule mwanangu mimi. Sawa? Namjua mwenyewe alikuwa anaumwa lakini sasa hivi amepona. Ile swala la kuumwa kakongopea tu, lakini hela anazo. Juzi kauza kisamvu, mchicha, matembele, leo kauza biashara zake, ana hela anazo ziko ndani. Kwa nini usimkazie sauti? Emet. Sasa hii shilingi ngapi? Hii si hela maji, si hela kahawa hii, hii si hela soda hii. Ah, umeniangusha bwana. Ah. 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 Yaani hii sasa hii imekuwa ni utoto hii. Hii hata bia moja hata sielewi. Ndio nini sasa? Ah.
Kumbe mzee hapa huna shukrani. Yaani nimetoka hapa nimeenda kufanya issue yako na kuletea mzigo, mwisho kuja kunitolea kashfa. Haya ndo malipo yake, si ndio?
Umeniangusha bwana. Yaani umeniangusha kabisa kwa staili hii siwezi kufanya na wewe. Yaani siwezi. Yaani umenikera.
Mzee Popa,
Unasemaje?
naomba changu.
Unasemaje?
Nipe changu.
Yaani hela hii pia naye kugaie.
We mzee, nisikilize. Usiulize makofi polisi. Umenituma mzigo nimekuleta, naomba changu. Yesu usinichukulie kama kafara kama boya.
Mama Sada, usinipande kichwani. Sawa? Usijaribu kupanda katika utosi wangu. Alafu unapiga sauti hapa, lengo lako mke wangu asikie, si ndio maana?
Sasa sikia, mimi wakamkomi nakuharibia. Ndio nishakwambia. Wewe mwanamke gani mwanamke wako anahangaika kuuza mboga fanya unamtapeli unaenda kuharibia. Tutaonana. Wewe si mjanja, nenda.
Sawa, mimi nakwenda, lakini kama kujua mtu mzima atishini au.
Wewe nenda kuharibia kwa mkeo nakwambia, wewe tapeli. Wewe subiri. Wewe si mjanja, tutakutana. Mzulumati wewe.
Wewe Brai, unafanya nini hapa nje usiku wote?
Baba Brai, unarudi sasa hivi?
Kwa hiyo nataka nirudi saa ngapi? Nirudi mchana, nirudi asubuhi, si ndio maana yake?
Baba Brai, umeondoka pamoja Brai hali yake sio nzuri. Brai hajashinda vizuri leo, naumwa.
Kwa hiyo mimi nikija hapa kumwangalia Brai atapona. Kwa hiyo mimi ni dawa au mimi ni hospitali? Yani nikija hapa ni hapa atapona Brai, si ndio maana yake?
Baba Brai, yule ni mtoto wetu. Mko na roho ya huruma basi.
Sawa, lakini wewe ni mama yake, tena umemzaa kwa uchungu, umeenda reba. Mimi sina uchungu kama uko na wewe. Umeelewa vizuri? Kwanza hii tabia kukaa mlangoni usiku watu wamelala, wewe unamwaga michozi yako hapa nyumbani kwangu, sitaki. Sitaki masuala ya kuchuliana chuliana, mimi sitaki. Hakuna msiba. Kwa hiyo unalia watu wakuoni hapa ili iweje? Sitaki.
Baba Brai, Baba Brai, mko na roho ya huruma kidogo kweli.
Kwa hiyo mimi sina utu, si ndio? Sina huruma eh? Sipendi bwana kuongea mambo kama hayo. Sitaki bwana, umeelewa? Alafu ukiniona na starehe zangu kama hizi, sitaki unisije hapo ukakaa ukaongea ujinga ujinga, sitaki. Unaharibu system yangu, sitaki, unaharibu system yangu, sitaki. Alafu kwanza hiyo mwanzo na mwisho kukaa mlangoni usiku kumwaga michozi, sitaki tena. Hakuna msiba. Pumbavu nusu. Wewe pisha, pisha. Alafu uje ndani huko mke wangu, nimekumisi, sawa?
Masada. Ah, samahani sana kama nimekusumbua. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Alafu nilijua Mswahili, kumbe una tabia ya kizunguzungu kidogo. Nilijua ungeniweka sana hapa. Sasa kwanza leo nimevunja sana kabati.
Na uzuri unashangia.
Alafu uwanja wako nikikutazama kama unaniita vile. Ila tuachane na haya. Leo nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuzungumze. Kikweli kabisa. Yaani Mama Sada, kila kikuonaga basi moyo wangu unakwenda mbio sana, yani kama na pressure. Kiukweli kabisa, nisiwe muongo. Nazungumza kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani Mama Sada, nakupenda sana.
Eh?
Nakupenda sana.
Nini?
Yaani upo ndani ya moyo wangu, chini ya ufungu wa moyo wangu kabisa, mama yangu mzazi.
Hivi wewe mzee una akili? Babrani, una akili? Mimi mkeo sinamjua vizuri. Wewe kunitongoza mimi. Na cha zaidi maisha yako nayajua vizuri ya shida. Kula kwako mpaka mkeo atembeze matembele ndo mpate kula. Alafu leo hii uje unitongoze mimi. Hata hivi ujiheshimu mzee. Eh? Utanipa nini kwanza utaniweza?
Sasa basi sauti basi punguza kidogo, watasikia wambea au mtajo, si unajua unawambea au mama.
Kama ulijua kuna ambia usingenitia hapa, ungenipeleka huko sehemu za maana. Tena tutoheshimiane, umeelewa? Iwe mwanzo na mwisho, kama issue za kazi niko tayari kufanya. So uje hapa uje kunitongoza, unitongoza utanipa nini? Hebu niangalie, wewe unaweza kutembea na mimi? Unaanza, hebu niangalie nilivyo. Utanipa nini cha ajabu wewe? Mke wenyewe pale nguo kuvaa mwaka mara moja hivi nakutaka mama. Shika adabu yako mzee na ikushike. Tumeelewana? Tena cha zaidi, ukitaka nikuharibie, nitaenda kumwambia mkeo taarifa hizi.
Imekuwa hao tena.
Ndio.
Sasa unaenda mbali sana. Haya mambo nazungumza mimi na wewe. Tunafanya siri. Mke wangu hawezi kujua. Sawa? Mimi nakuaminia bwana, usifanye hivyo bwana.
Mtu mzima ovyo, una hata haya.
Basi bwana wewe nenda bwana.
Una hata haya mtu mzima ovyo.
Ovyo mwenyewe. Mwangalie vile. Huo uwanja kama kamba vile. Kwanza mimi nilikuwa nakupima tu hapa, nikutongoza kati mke wangu mzuri. Huyo. Huo. Chai mkubwa.
Ongea ongea.
Ah, baba leo nimemlewesha mpaka anatapika. Udadeki kufa kuna breki. Bablai. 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 Yaani mimi nakuamsha hapa napiga makelele sauti yangu na kauko umelala tunakoroma humu ndani. Nyumba ya kwako hii. Nyumba ya kwako. Amka. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Ah, sasa wewe kaa kimya. Yaani mimi naongea umekaa kimya umelala ndani.
Sasa tulikuwa tumelala hatujakusikia.
Nisikilize wewe mwanamke. Hii nyumba yangu mimi sio ya kwako. Haujui hata tofali moja shilingi ngapi nimenunua. Umeelewa? Nafika nje nagonga mlango, umekaa kimya tu, unakaa ndani unakoroma tu, unakoroma. Hivi unajua thamani ya nyumba wewe? Unajua? Wewe utanipeleka jela, nakwambia mwanamke, utanipeleka jela. Oho, wewe tumbulie macho hapa kawe poteza na hatia safi. Sogea. Njoo. Mwanamke. Bila toka, toka. Pumbavu mfupi. Yaani mimi nakuja hapa nyumba yangu mwenyewe kuinitese. Yaani matofali nimetafuta mwenyewe kwa jasho langu. Alafu unapiga sauti hapa wewe usikii unakoroma.
Sasa mimi sijakusikia, sasa nilikuwa nimelala usingizini jamani.
Usingizi gani ambao umsikii sauti ya mume wako anakuita? Sasa sikiliza. Huo usingizi ambao unaona kwako ni mzuri. Leo nataka hapa nje upambane na mbu vizuri. Uwe mlinzi kwa muda.
Nimemaliza.
Sasa nitalalaje nje na mtoto? Bablai, Bablai. Bablai, nitalalaje nje na mtoto? Mtoto mdogo huyu. Njoo. Bablai. Bablai. Bablai, fungulie mlango. Tumekaa hapa usiku kucha, mtoto anaumwa. Bablai. Bablai.
Unasemaje?
Mtoto anaumwa.
Unasemaje?
Tumepigwa hapa na baridi usiku kucha. Blai anachemka homa. Blai anaumwa.
Kwa hiyo
Mpeleke hospitali.
si umpeleke mwanao, huyu si mwanao huyo. Si mtoto wako huyo. Huyo ni mtoto wako, lazima mpeleke hospitali kwa sababu anaumwa. Sasa utapiga kelele iweje?
Bablai, sina hela. Sina hela Bablai.
Sasa mimi nadaa ndani hapa. Hapa hospitali hapa. Wewe ni mama yake, mchukue mwanao, mpeleke hospitali kamtilie. Pumbavu nusu wewe. Napumzika ndani, sitaki usumbufu, sitaki uchulo, hakuna msiba hapa. Unalia, unamlia kuna mtu amekufa hapa. Kuna mtu amekufa hapa. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho leo hii tabia kuiona katika macho yangu.
Nini hiyo?
Natengeneza dawa.
Dawa? Yaani hiyo mijani ndio dawa hiyo?
Sasa nimempeleka mtoto hospitali, amepimwa, amekutana na homa. Alafu sina hela kumnunulia dawa. Kwa hiyo nimeona bora nitengeneze hii kidogo itamshusha homa.
Hivi wewe akili yako inafanya kazi kweli wewe? Yaani unaona kabisa hiyo ni dawa ya kumsaidia mtoto? Mama Blai, Mama Blai, usinitafute undani wangu. Oh, oh. Alafu nisikize kwa makini sana. Mtindo unamwekea mwanangu majani yako haya ya mpapai sio ya nini haya, alafu unasema dawa. Akija kuzulika mwanangu, nauliza mwana mwisho. Akija kupata matatizo mwanangu na hizo dawa zako hizo, I say tutapelekana pabaya. Utanipeleka pabaya Mama Blai, nakwambia kabisa. Kama kuna mtu amekushika akili akakudanganya kwamba hiyo ni dawa, sasa huyo mwenzako huyo. Huyo mwenzako huyo mtamtafuta alipo. Wewe endelea. Endelea. Nyumba utaiona chungu hiyo. Bahedu. Bahedu. Ah, mheshimiwa.
Naam.
Ah, yuko nje bwana, ugeni wako bwana.
Basi sawa, ngoja wanakuja. Ah, Mzee Popo.
Ah, wewe mheshimiwa.
Ah, safi bila sasa.
Ah, salama kabisa bwana.
Kwema kabisa.
Ah, shukuru Mungu kabisa.
Ah, mambo anasemaje bwana?
Ah, Mungu anasaidia bwana.
Ndio.
Eh, bwana.
Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, kwanza nashukuru nimekuta tumeonana. Lakini pili, mimi nimekuja ndugu yangu hapa nimevurugwa, sielewi majanga ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuja kwako hapa, kuna jambo nataka nizungumze mimi na wewe. Jambo lenyewe ni kwamba kama unavyojua pale nyumbani kwangu na shamba zuri tu na ni kubwa, na siku zote kimfaacho mtu chake. Sasa mimi na shida, kwa nini shamba nisiliuze? Kwa nimekuja kwako nataka utafutie mteja.
Mzee Popo, ukishaliuza ile shamba utalima sehemu gani?
Sikiliza wewe, kuhusu hilo wala usijali, niachie mimi, kwa sababu mimi ndio mwenye shamba. Cha msingi nitafutie mteja, li shamba lisukume, hilo la msingi.
Alitoweza kuja kuleta utata ile Mzee Popo.
Kaka Maidi, mbona niangusha bana? Ile shamba yangu mimi si la mtu yoyote wala si la mke wangu. Kwa kuhusu hilo wala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa, kesho asubuhi njoo nifuate, twende tukalicheki vizuri.
Kwa hiyo kesho uhakika,
Kesho uhakika, kwa sababu kuna mtu itabidi tuende naye tufanye makubaliano, ikiwezekana tuliuze kabisa.
au sio ndugu yangu?
Ndio.
Mimi nakutegemea sana bana, usiniangushe bana.
Wewe wala usio na wasiwasi kuhusu. Ah, wewe usio na wasiwasi.
Kwa hiyo mteja atapatikana, au sio?
Mteja atapatikana.
Basi sawa ndugu yangu, nashukuru bwana.
Hakuna kitu kinachoshindikana bwana.
Haya, mimi nakimbia.
Haya sawa. Haya basi sawa.
Haya, asante bwana.
Haya. Haya sawa.
Baba Brai. Sasa mbona umenyenyuka tu ndani, umevaa umekurupuka, unaondoka? Unaenda wapi?
Mablai, hivi una kiti mamu wewe? Huu ni muda wa kwenda kazini, ni asubuhi, alafu unaniuliza mimi nakwenda wapi? Swali gani? Yaani unauliza maembe kibada?
Sawa, lakini ndio hata kutujulia hali. Na unajua kabisa Brian anaumwa. Kweli umekurupuka tu huyo unaondoka kweli mume wangu?
Mimi najua kama Blai anaumwa, lakini mamake si upo. Mimi nimeamka leo kutafuta pesa. Masuala ya kuangeshana hapo ni nini tena? Eh? Wewe mwanamke na gani wewe?
Sawa basi. Lakini leo mume wangu nimeamka sina hata kitu. Na kama unavyojua Brian anaumwa. Yaani sina hata hela. Naomba basi hata utusaidie la kula.
Hivi mama Blai, umesikia wapi binadamu katika dunia hii Tanzania yote kuna mtu amekufa kwa sababu tu hajakula chakula? Umesikia wapi? Wapi umesikia?
Baba Brai, nimekuomba. Ukiona hivyo mpaka nimekuomba sina. Lini mimi nimekaa nimekulilia wewe kama mimi sina hela?
Unaona matusi yako hayo? Sasa unanitukana live hapa mbele za watu, si ndio? Kwa mimi sikuachii pesa, si ndio hivyo? Sasa kwa taarifa yako, wewe si ndio mama? Wewe si ndio mwanamke? Kaa naye chini mwanao, umlee vizuri, hakikisha anapona, mimi nitabaki kama mwenyewe nilivyo.
Lakini na wewe ni baba.
Sawa? Wewe si mama? Wewe mama, mimi baba. Nisikilize mwanamke. Kama kuna mwanaume tayari amekushika masikio huko, hapo nyumbani kwangu umepachoka. Yaani bora kazungumza mapema nikakuruhusu uondoke.
Baba Brai, nielewe. Ninachoongea ninamaanisha sina hela na unajua kabisa mtoto anaumwa, Brai anaumwa. Sina hela mume wangu. Nimejichanga changa nimeweza kumpeleka mtoto hospitali. Sasa hivi nakulilia kwamba sina hela, tuachie hela kula, unaanza kuniambia maneno ambayo hayaeleweki. Ndio nini sasa?
Sikiliza wewe, usinitanie, usinipotezee muda. Kaa na mwanao. Umeshindwa, fikiria ufanye vipi. Mimi nakuruhusu. Kokote wewe nenda tu. Usijipoteze muda bana. Wewe vipi? Huyu utafuta pesa, unakaa hapo unaongea poje poje tu. Hisi utapolo huo.
Yaani wewe ndio unaongea hivyo, mimi popote niende. Baba Brai. Sasa maisha gani ambayo mimi naishi lakini? Maisha gani ambayo mimi naishi kila siku? Sasa unaninyanyasa hivi nateseka mimi kila siku.
Ni nzuri sana. Sasa utanifanyia shilingi ngapi rafiki yangu kama tulivyoongea au?
Kwa hilo utanipatia milioni 5.
Rafiki yangu, ndugu yangu, bado na nani, bado nalalia sana bwana. Nitashindwa hata kuchomoka. Nifanyie fanyie at least nipunguzie 4 mpaka 3.5.
Lakini bosi wangu bwana, mkuu wangu bwana, hiyo ndogo sana hiyo. Basi utanipa 4.
4. Sawa basi tusipoteze muda. Kwa hiyo mimi basi labda nitakufanyia kwa kesho, nitakupigia simu tuje tukabidhiane hati na kila tuandikishiane serikali za mitaa kila sehemu, niende benki nikakupatie hela. Tena kilo sana.
Haina shida madam.
Yeah, okay basi kwa sasa hivi nitakupatieni tu nauli ili muweze kwenda vizuri. Alafu tutawasiliana kesho.
Sawa.
Brian. Muda umefika nataka nifunge.
Eh?
Muda umefika nataka nifunge.
Hapo. Amalizia hapa hapo.
Sio unakunywa pombe tena? Hebu sikia. Unasikia? Wewe lako ishakuwa tete saa hizi. Cha msingi chukua hii pombe kwenye glasi nikumiminie humu, wewe uondoke nao nyumbani. Mimi nataka nifunge, muda umeenda.
Yeye niondoka nayo.
Nikumiminie? Brian. Ba Brian, tayari pombe hapa nishakufungia. Simama basi. Ah, usiku mwema basi.
Hapo.
Utafika. Na kesho uje tena basi. Hebu inuka nikupe kampani sasa.
Hapa nafika kule.
Inuka nikupe kampani hapa, inuke.
Hapa nafika hapa, hapa nafika.
Ah, inuka. Simama basi. Kwa utafika hapo.
Hapa nafika hapa.
Ah, poa.
Oh, hela ziko wapi?
Mwanangu. Hela sina mwanangu, hela sina mwanangu, hela sina kabisa.
Sichukulie poa. Nakuuliza tena mara ya mwisho, hela ziko wapi?
Kweli sina mwanangu, hela sina.
Chukulia poa, si ndio?
Kweli sina.
Eh? Chukulia poa, si ndio?
Sina mwanangu, sina. Mwanangu utaniua mwanangu. Mwanangu utaniua. Utaniua mwanangu. Utaniua. Kweli nimeishiwa, sina hela. Ningekuwa hapa inaweza ningekupa baba. Sina kweli. Wewe mwanangu, mimi kila hela bwana kabisa. Nakwambia kweli sina hela mwanangu wewe. Ya Mungu wewe.
Poa poa.
Naumia hapo mke wangu, naumia.
Umekutwa na nini lakini mume wangu? Eh?
Mke wangu, naomba uangalie mwanangu Ibrahim, mke wangu. Muangalie Ibrahim mke wangu.
Lakini kila siku nakwambia habari zako za pombe, usirudi usiku unielewe. Umeona sasa alichokukuta jamani. Pole pole. Bablai, pole. Basi jikaze twende ndani. Bablai. Bablai jikaze. Jikaze twende. Bablai. Bablai bana, acha matani, amka bana. Bablai. Bablai. Bablai bana, amka, acha matani. Bablai bana, usiniache peke yangu. Bablai. Bablai bado mdogo, usiniache peke yangu Bablai. Bablai. Mimi nakupenda hivyo hivyo mwenzio. Mimi nakupenda hivyo hivyo mwenzio Bablai, usiniache. Bablai, usiniache peke yangu. Bablai. Bablai, amka. Mimi nakupenda hivyo hivyo na ulevi wako. Hivyo hivyo na ulevi wako Bablai. Majirani. Bablai, usiniache. Nilikuwa nakupenda hivyo hivyo mwenzio.
Mke wangu, nimepitia maisha magumu sana. Sikupenda hayo maisha tena yaanze kutokea kwenye maisha yangu, mimi sikupenda. Na ndio maana Rukia sijawahi kupiga hata siku moja mamangu. Eh? Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Unafahamu hilo? Eh?
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Makundi yote yananifanya kuwa hivi mume wangu. Sikutaka tufike huko.
Mke wangu, siku nyingine basi nikiongea uone unielewa. Mimi nakupenda sana. Wewe mwenyewe unafahamu hilo.
Basi nisamehe.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Usilie basi, futa machozi. Basi, basi. Basi. Basi mume wangu, basi.